Tuelekee kaunti namba 45 ambapo siku chache baada ya muungano wa upinzani kukashifu mikutano ya kukutana na rais, zaidi ya wawakilishi wadi 100 kutoka Kisii na Nyamira wameapa kufanya mikutano na Rais Ruto kwa kile wanachokitaja kama kutafutia maeneo yao maendeleo zaidi. Wakihutubia wanahabari huko Kisii, wawakilishi wadi hao wakiongozwa na kiongozi wa wengi bunge la kaunti ya Kisii Henry Marocha wamesema kuwa viongozi wa wawakilishi ni sharti wawe karibu na serikali ili kufanikisha kukamilishwa kwa miradi mbalimbali humu nchini. Hatua ya mkutano huo wa wawakilishi wadi kutokea eneo la Gusii ikizua mjadala mkubwa, hususan mwelekeo wa kisiasa wa eneo hilo kabla na baada ya uchaguzi mkuu ujao.
We have received an invitation from the head of state, who is the president of Kenya, William Samoei Ruto, and we have resolved as a house today that I will be going there later this week. And our agenda is first, as members of the County Assembly, to thank him for allowing county assemblies in Kenya to have autonomy of their resources.
Wakati ugatuzi yetu ilikuja devolution, sisi tuliweza kuwa na miradi tofauti tofauti, na kuna miradi ambayo imekwama, na hii miradi tusipoenda kwa rais tuzungumze naye aweze kutueleza sababu ambayo miradi mingine imekwama na tupate jinsi ya kukamilisha hii miradi, tutakuwa tumeketi tu hapa kama watu ambao hatuna mwelekeo. Mkiangalia katika sehemu zote nchi yetu ya Kenya, waangalia hapa katika eneo la Nyanza, watu wamepata maendeleo.
Sikukuu ya Mashujaa itaandaliwa katika kaunti